Amewakejeli mashabiki zako.
Anamshukuru Mwenyezi Mungu, nafasi aliyopata kwa Mungu ni hiyo, na ndio maana akaweza kuongea hayo, lakini akaa akijua kabisa kwenye taifa la Tanzania mapromota wanaweka fight kwa sababu ya brandi. Hasa kama hujajibrandi wewe mwenyewe, sidhani kama anaweza kaitwa bondia wa Rorya. Yule sasa najua yule ni Unyango. Sababu bwana yule ni Mjaluo, katoka Kenya kaja kuchunga mbuzi Tarime. Kwa hiyo maelezo yake sio ya Kitanzania. Ya.
Unamaanisha kuwa yeye ngumi haziwezi, ndio maana alianzia kwenye nanili kuchunga mbuzi huko.
Yaani ngumi sio fani yake, ndio maana akakimbia kwenye mchezo wa boxing. Na anatarajia kwamba atarudi kupitia Mandonga Mtukazi. Ila akaa akijua kabisa kwa Mandonga Mtukazi kaingia kwenye mkwambe kwambe. Kipigo kitachomkuta Morogoro cha ajabu sana, kwa sababu amekuja geto na yeye ni Madam Maugo, sio Madam Maugo. Yule ni Madam Maugo. Ya.
Alionekana anavuta gari. Hauogopi?
Hizo ni kogo zake kutaka kurudi mjini. Amevuta gari, amevuta kijigari, amevuta kibajaji. Hiyo ni wakati wake. Ila Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi, ndio maana nimemletea slogani zangu. Kawaida umemsikia kaita ngumi yake ndio kurukuchu.
Itasababisha shida ama kesi.
Hiyo hamna kesi kwa sababu mchezo wa boxing uko free. Ila wakawa wakijua washabiki kesho waje na perfume za manukato ya kila aina, kwa sababu anaweza kachafua hali ya hewa. Ila Rhino perfume kesho anatawala Morogoro, na Rhino perfume analetea perfume za kila aina ili kuadhibia pengo la Madam Maugo wanapochafua hali ya hewa.
Watanzania hapo wanakutizama, wana Afrika Mashariki, bila shaka Afrika yote inakutizama hapo. Kesho kitu kipi ambacho unaenda kumfanya Madam Maugo?
Bwana, kama nilivyowaambia, Watanzania wote na watu wa Afrika Mashariki na Kati wanaoangalia media ya Azam TV wajue kabisa burudani ya Mandonga Mtukazi. Bwana, alikuwa msituni, sasa nimerudi kivingine. 224 nataka nionyeshe burudani ya kigeni wa Tanzania wote, sio maneno tu. Muone burudani ya ngumi. Mandonga anaongea sana, alafu ngumi anazipiga kwa sana. Kwa hiyo Watanzania, kesho tuwe pamoja, tusikae mbali katika burudani ya mchezo wa boxing usiku wa kesho.